Lakini wale ambao wanatumia madaraka vibaya, kwanza hatakiwi kiongozi kutumia lugha mbaya kwa watumishi wake wa chini. Mimi kama ni waziri siwajibiki, alikuwa chini yangu ni mtole jeuri pengine, au nilipize kisasi tu kwa sababu simpendi, haiwezekani. Na ikigundulikana hilo, itakuwa sasa ndio naingia katika wale ambao wanatumia madaraka yao vibaya, na haipendezi. Na nataka nitoe tahadhari kwa viongozi wote, tuongoze kwa sababu sisi ni wajibu wetu kuongoza wananchi walio chini. Tumepewa dhamana hizi, sio zawadi. Tumepewa dhamana hizi kuongoza. Sasa unapojihisi kama umepewa dhamana hii na unaanza sasa kupandisha kwamba wewe sasa ushakuwa kiongozi na una nguvu, ukaanza kuwadhalilisha wale chini yako, hiyo haikubaliki katika utawala bora. Serikali inafuata sheria ya utawala bora, serikali ya Zanzibar haikubaliki. Kwa hivyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yako na taratibu zipo. Kwanza kuna nidhamu, hatua za kiutumishi, lakini sasa hivi kama umevunja, umehalifu, taratibu nzima tume ya maadili nayo itachukua hatua upande wake na kupeleka kuna kuhusika. Sasa ni wajibu wa kila kiongozi alipewa jukumu lake kusimamia swala hilo la wafanyakazi. Tatizo muhali, ukimchukulia hatua, ukimwandikia barua ya onyo ya kwanza, ya pili, utaonekana mbaya. Na muhali ndio unatuletea matatizo mengi, hata katika kesi za udhalilishaji. Wanadhalilisha watoto, wakati mwingine ni jamaa wa karibu na yule mtoto. Akifika mahakamani kule, au pengine hata kufika mahakamani, watu wanakwenda kuzungumza naye, eh bwana we, yako mwenyewe huyo, kafungwa huyo. Ndio wale wanazungumza baadaye, wanapata shida hawa. Lakini tutakwenda na muhali mpaka lini? Mtu kafanya kosa la kinyama kama hilo, basi tuwe na muhali naye? Haiwezekani. Kwa hivyo muhali kweli upo, lakini wakati mwingine na sisi tunafanya maksudi masuala haya. Tujitahidini sana turekebishe. Changamoto zipo, lakini nyingine swala zima la kuwajibika mle ndani ya kazi yenyewe. Lakini pia changamoto wakati mwingine usimamizi wa matumizi ya fedha za serikali. Baadhi ya maafisa wetu wanakuwa si waaminifu katika kusimamia matumizi ya serikali. Sasa zile ni changamoto kweli. Lakini pia ukifika kazini unatakiwa ukae masaa maalum. Haiwezekani inafika saa 6, saa 7 unatafuta safari. Kila siku unafidiwa wewe. Leo mama mdogo kafariki, baba mdogo, ndugu wa jirani, mpaka si wa kijiji cha mbali uko na jirani yako. Utakwenda mazikoni siku zote wewe. Yaani tulikuwa na shughuli tu kila siku. Kazi hazendi. Hizo ndio changamoto tulikuwa nazo. Tubadilikeni kitabia wafanyakazi, watumishi. Haiwezekani kama wewe ni kiongozi uvunje sheria. Haiwezekani. Mimi hapa pameandikwa no entry. Hasa mimi waziri nitapita. Maana yake nini? Ikitokea ajali. Kwa hivyo tuheshimu ni sheria, na ndio maadili hasa ya viongozi na watu hivyo. Kila mmoja aheshimu dhamana yake, na ukijiheshimu na watu watakuheshimu, jamii itakuheshimu. Ukianza kuvunja heshima wewe mwenyewe, itafika wakati na jamii itakuwa huna maana. Tujitahidi, serikali hii chini ya Dr. Hussein amejitahidi sana kuongeza maslahi ya wafanyakazi ili tuweze kutulia na kufanya kazi kwa nguvu zetu zote. Kwa hivyo tusifanye kazi kwa mazoea. Tulikuwa tunahimizwa na viongozi wetu tutasheni wakati unakumbuka anasema tusifanye kazi kwa mazoea. Leo tumefika wakati alhamdulillah kimaslahi tuko vizuri sana, na Mungu atusaidie insha Allah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.